Ulikuwa umepotea. Habakuki anasema, E Bwana, tumesikia habari zako ya kwamba katika kipindi cha nyuma uliweza kugawanya bahari ya Shamu ikapasuka, Israeli wako wakapita. Tulisikia matendo mengi ikiwemo kusimamisha jua, wana wa Israeli wakashinda vita. Lakini Habakuki analia, anasema katika zama hizi Mungu hatuoni mkono wako, katika zama hizi hatuzioni nguvu zako. Habakuki anasema Bwana, fungua kazi zako. Hivyo tunaposema uamsho tunamaanisha ni kumwona Mungu zaidi zaidi. Tunaposema uamsho tunamaanisha ni nguvu ya Mungu kuonekana. Na tulipokuwa tunasema kijana na uamsho, tukasema kuna maswali ambayo kijana lazima ujiulize: kanisa limetoka wapi? Kanisa lipo wapi? Na kanisa linaenda wapi?